Makamu mwenyekiti alipata ugonjwa na alilazwa Bugando muda mrefu, lakini tunamshukuru Mungu amerudi, na muda sio mrefu tumeongea naye asubuhi kabla tujaanza kikao, na akawa ametuahidi kwamba mambo yakiwa mazuri akachangamka, labda mchana angekuja angalau tukamuona usoni. Kwa sababu mheshimiwa tumemtoa nafasi moja tukampeleka nafasi moja ambaye hachaguliwi, naomba atoe shukrani. Useme neno alafu kwa sababu unaendelea.
Ndugu wana Trust, tunashukuru sana kwa niaba ya kamati tendaji. Tunashukuru kwa ushirikiano wenu, kwa umoja wenu na kwa upendo wenu. Asanteni sana.
Mimi nami pia nawashukuru kwa ushirikiano wenu mlionipa, japokuwa tulikuwa tunakwama tunapanda, lakini hatimaye gurudumu limefikia mwisho. Nawashukuru.
Haya, maji jina.
Unajua katibu ana mengi, kwa hiyo lazima asome, kwa sababu katibu si mwa makabrasha. Shukrani zangu nazisoma. Nawashukuru wote tulioshirikiana nao kuhakikisha grupu letu linasimama, kwani nimepitia mitihani migumu wakati wa utendaji wangu.
Mimi sina mengi ila nipende kuwashukuru. Nakumbuka wakati wa uchaguzi ilikuwa kama surprise kuchaguliwa, lakini ninashukuru kwa umoja wenu na ushirikiano wenu na mausia yenu mliokuwa mnatupa pale tulipokuwa tunakwama. Kwa sababu tumemaliza, kabla sijatoka kwenye hii kiti, naomba tuchague mtu akikalia akasimamia uchaguzi.
Mia, na naomba Mwenyezi Mungu anisaidie katika hili. Kwa hiyo nawashukuruni sana, lakini pia ikumbukwe muda sio rafiki na watu njaa zinauma, au vipi jamani? Simama. Kaka Moscow, Mama Mwazi, tafadhali. Unakuja unasema kwamba hapana. Sasa wajumbe, ninaomba tuanzie kwa Mama Mwazi kwenda hivi. Anataja jina, kama ana neno moja anasema.
Jina naitwa Leonida Mwazi, lakini nashukuru sana meza kuu iliyofikiria kuniteua. Naomba msinichague tafadhali.
Naitwa Moscow Kengoma, naomba kura moja tu inanitosha. Moja.
Asante sana. Dr. Mazima.
Mimi naitwa Joakim Mchunguzi Mazima.
Asante sana.
Mimi naitwa Claudia Mutabazi. Nilishatoa maelezo mwanzoni na mshukuru ilipendekeza, nashukuru kamati iliyofikiria, lakini umri wa kwangu umeanza kusogea.
Karibu tafadhali.
Habari za mchana. Naitwa John Joseph Mgango. Natoa shukurani kwa kupendekezwa kwa nafasi hii, lakini nikiomba mnisamee hiyo nafasi, mnisamee.
Mimi naitwa Vivina Vedasto Rwehumbiza. Vivina Vedasto Rwehumbiza.
Asante. Comrade.
Inaitwa Lucius Leo Mtafulo. Namwombea dadangu kura, naomba tumpe kura zote.
Asante. Tendaji.
Trustee. Kwa majina naitwa Patrick Silidondo Gasira. Naheshimu maamuzi ya meza iliyonipendekeza kugombea nafasi hii. Asante.
Asante sana. Sasa ninaomba niwakumbushe ndugu wajumbe, tulikuwa na mjadala mpana kwenye habari ya kamati tendaji na kamati ya ushauri, si ni kweli? Tulikubaliana awali kwamba ndugu Matungwa anakuwa kwenye kamati tendaji, ndivyo tulivyosema, chini ya wenyekiti wa Dr. Mazima. Maana yake kuandikwa kwenye uweka hazina jina lake linafutika, si ni kweli? Ili akae kwenye kamati tendaji apigiwi kura, au vipi? Kwa hiyo simtaji jina lake. Tuende kwenye kamati ya kusajili wana chama wapya, a sensitive committee, si ni kweli? Kama ambavyo tumesema pale awali. Na je, kwani wahusika wanaohitajika kwa mujibu wa katiba ni wangapi? Ni sita, eh?
Hapo wamependekeza watano. Kwa hiyo mkutano mkuu una nafasi ya kuongeza mtu mwingine, na waliopendekezwa ni Elizeus Mshongi mstaafu kabisa. Ya wanasema vox populi, makofi hayo maana yake umeisha pita. Walia. Jacqueline Ruta. Jacqueline Ruta. Safi kabisa. Bi Leticia Charles asimame. Walia. Happy Rugeyemam. Rugeyemam. Be happy. Safi kabisa. Kwenye mwenyekiti atakayekuwa pili. Baada ya maneno hayo sasa tunaomba tuahirishe kikao chetu kwa muda, tuelekee maeneo ya chakula, na kwa mantiki hiyo Father Livinu tunaomba utupe baraka na sala ya chakula.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa siku njema ya leo. Tunakushukuru kwa yote ambayo yametendeka hapa. Asante kwa kutuongoza na tunaendelea kujiweka chini ya ulinzi na usimamizi wako. Bariki mapaji yote ambayo yameandaliwa kwa ajili ya siku ya leo, na tubariki sote tutakayoyashiriki ili tupate nguvu za kuendelea kutumikia vema kwa uaminifu. Kwa jina la Baba na Mwana.
It's 'cause I know that I got you. Money more bless everybody, oh oh. And it's because of your
Pongezana, kusherehekea.
Asante sana DC Karugendo, mwana wa Kahororo moja Arami ya Chikale. Asante sana DC. Sasa kwa mujibu wa masuala ya taratibu za kiuchaguzi, tunaomba wale ambao walijihudhuru kwa muda iwapendeze wawe hapa mbele, especially kamati tendaji, mwenyekiti, katibu, mweka hazina pamoja na wajumbe wa kamati tendaji. Tayari naomba mziki utulie kidogo. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa umoja wetu, ninaomba nitumie mwanya huu adimu na adhimu kuwashukuruni sana ninyi wajumbe wa mkutano mkuu kwa kunipendekeza na kunichagua kuwa mwenyekiti wa uchaguzi au mwenyekiti wa muda wa mkutano mkuu wa mchana wa leo. Na itoshe tu kwa niaba yenu kuwashukuruni sana wale ambao walikuwa wanatuongoza mwaka mmoja uliopita. Na baada ya hayo sasa niende kwenye mada mahususi. Kama ambavyo tumekubaliana kule ndani, zipo kamati ambazo tulizipigia kura kwa, si ndio? Kwa wapite, si ndio jamani? Kwa hiyo hizo kamati sizisomi tena, au ninasoma? Sisomi kwa sababu tulishamaliza kule. Niende kwenye kamati ambazo kimsingi zimejikita kwenye uchaguzi pasei, na kamati hizo ni kwa au uongozi huo ni mwenyekiti wa umoja, lakini pia mweka hazina na katibu mkuu wa kikundi chetu. Na nitaanza na nafasi ya mweka hazina. Mweka hazina waliogombea almost wote walijitoa mbele ya mkutano mkuu, na walipojitoa tuliendelea na harakati zetu za kupiga kura, na kwa hiyo zikapigwa kura 78 halali, na kura iliyoharibika ni moja, na kura 77 akazikwa Mheshimiwa Shabakaki Owomirembe.
Asante, asante.
Hebu mpe huyu mama akapiga kura 99%. Mheshimiwa Owomirembe Ishabakaki, karibu sana. Ndio. Nafasi ya pili ni ya katibu mtendaji, yani katibu mkuu wa umoja wetu. Waligombea watu watano, Japo kwenye records zinaonyesha walio wengi walitamka kujitoa, lakini kwa sababu wakati na wahoji ilionekana kwamba katibu msaidizi atakuwa ni yule atakayemfuatia katibu mkuu kwa kura, si ndio? Anakuwa makamu. Kwa hiyo kura zilipigwa na naomba niwape matokeo. Zilipigwa kura takribani 79. Ndugu yetu Dickson pamoja na kutaja kujitoa, yeye ndugu Lucius amepata kura moja pamoja na kutaja kujitoa. Makofi mengi. Ndugu Dickson akapata kura 3. Makofi. Ndugu Wivina Rweyabura kura 73. Naona pia nakosea. Kaka Joshua, nafikiri uje huku na ndugu Felix pamoja na ndugu yangu Judy, mje hapa tukamilishe zoezi hili. Kwa mantikio, kwa mamlaka mliotupa kwa muda mfupi, tumtangaze kwenu ndugu Regina Mwoleka Aroni kama makamu mwenyekiti wa umoja wetu kwa mujibu wa kura. Makofi mengi sana.
Asante, asante.
Asante. Makamu katibu. Makamu katibu. Na katibu mkuu mtendaji sasa ni Vivina Rweyabura.
Asante, asante.
Hongera sana. Twende kwa gwiji sasa, mwenyekiti. Mwenyekiti waliopigiwa kura ni watu wanne, pamoja na kwamba wengine walitaja kujiondoa. Bileonia Muazi ambayo of course alijitoa, ndugu John Mgango mwalimu, ndugu Mosco Kengoma na ndugu Daktari Mazima. Kura zilizopigwa ni 79, na maelekezo mlioyatoa ni kwamba atakayepata kura za pili ndiye makamu mwenyekiti. Na kwa mantikio sasa nitaje kwamba ndugu Leonia Muhazi kura 1, ndugu John Mugango kura 3, ndugu Mosco Kengoma kura 5, Daktari Mazima 70. Na kwa mamlaka tuliyokuwa nayo sasa nitangaze kwenu makamu mwenyekiti wa umoja wetu ni ndugu Kengoma Mosco. Naomba aje mbele. Na mwenyekiti wetu mpya ni Dr. Mazima ambaye sasa anakuwa mwenyekiti.
Asante, asante.
Baada ya maneno hayo, kwa niaba ya wenzangu ninaomba niwashukuru, kazi mliotuma imemalizika takavyoona inafaa. Mheshimiwa.
Mazima.